Jezi.
Hii ni furaha ya muda mrefu sana. Ni furaha ya muda mrefu ambayo tulikuwa tunaisubiria toka siku nyingi. Mungu ni mwaminifu, leo tumeweza kupata ushindi. Ningetaka kusema yani safari kutoka kule kwa mara ya kwanza na kuja Zanzibar nisiondoke na ushindi haiwezekani. Lakini tunamshukuru Mungu ushindi umepatikana siku ya leo.
Ulimwambia nini Mungu wako?
Ni kuomba tu. Leo ilikuwa ni kuomba kuhakikisha tunapata ushindi. Leo tumepiga double. Tumemfunga alafu tumechukua na ubingwa, vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani tumemfunga Yanga Afrika alafu tumebeba na ubingwa. Vitu viwili kwa wakati mmoja ndio kitu kimefanyika leo.
Yanga waliingia kwenye mchezo huu wakiwa wanajiamini sana nje ya uwanja. Ally Kamwe amesema wao leteni wa refa yeyote yule.
Hii ndio maana yake inatuonyesha kwamba marefa wa nje wana uwezo mkubwa, marefa wa nje wana uwezo mkubwa. Sio marefa wa ndani pale angeweka nini ujue? Iliyotokea pale angebalansisha tuende kwenye penalty. Lakini usimuona penalty clear katoa, Simba ameweza kupata ushindi.
Dakika 90 bila kadi yoyote.
Ni walimu ambao wanataka zaidi mpira uchezwe. Umeona bana? Mpira uchezwe ndio kitu ambacho wanakihitaji zaidi. Na ndio kitu ambacho kimetokea.
Pengine mnakwenda sasa kukutana tarehe 3 ya leo imeisha, mmeshatawazwa mabingwa wa msimu huu, kombe la kwanza kabatini, mkibaki na ligi, mkibaki na FA na pengine nyie kama Simba, furaha yenu ama mnaitazama tarehe 3 kwa jicho lipi baada ya kumaliza hii?
Twendeni huko kiingilia samani.
Ilikuwa lazima tuanze na hii. Umeelewa? Tumalizane na hii dabi hii ya Zanzibar. Tukishamalizana na hii, alafu tuje Meja Isamuhyo.
Tunaenda kumaliza
Uwanja wa watu 15,000 leo tumepata ushindi. Alafu tunaenda kwenye uwanja wa watu 10,000. Yeah.
Wanakwambia kuwa ni kivumbi na jasho.
Sio kivumbi na jasho kama tulivyoshinda hapa, nako tunaenda kushinda hivyo hivyo.
Moja
Kama tulivyoshinda hata hilo moja tu. Tunahitaji pointi 3 na ushindi. Kama tulivyoshinda leo hapa na kule tunaenda kushinda siku ya kesho, siku ya Jumapili.
ya Jumapili.
Yeah.
Zimesalia siku chache sana.
Yaani kwa jinsi tulivyojitayarisha na kwa maandalizi jinsi yalivyo, utakuja kugundua kwamba marefa ndio walikuwa wanatufelisha. Afadhali kupata marefa kutoka nje ya nchi. Marefa kutoka nje ya nchi wanajua kuchezesha. Dakika zile wangejaribu kubalansisha ili timu iende kwenye penalty. Lakini wao wameamua moja kwa moja kwamba hata kama ibaki dakika moja sekunde, lazima penalty ipatikane.
Lazima
Penalty lazima ipatikane penalty.
unawaambia nini wanasimba wengine ambao pengine wanakuwa
Ni furaha ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiomba na kimefanikiwa. Ndio furaha ambayo tulikuwa tunaisubiria.
ombea basi tarehe 3.
Mungu ataibariki Simba kama kawaida. Mungu ataibariki Simba na siku zote. Kwanza namshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ambayo ametokea siku ya leo. Siku ya leo tumeweza kupata ushindi mkubwa. Tunasema asante kupata ushindi siku ya leo. Maana ushindi huu tulikuwa tunausubiri toka siku nyingi. Lakini Mungu leo ndio ametupa ushindi. Hata mechi ya tarehe 3 tukapate ushindi tena. Mungu ibariki Simba. Mungu abariki wanachama wa Simba. Mungu abariki benchi la ufundi na watoto waseme amen.